Lakini usiku ulitokea ugomvi kati yake na mke wake. Inavyosemekana mama akawa ameondoka ndani kakimbia kujisalimisha, lakini Makoe akaendelea kumdhuru mtoto.
Serikali iko pamoja nanyi, ila kwa kweli tunalaani tukio hili. Mtu kama amechoka maisha, si bora wewe mwenyewe ujiue kuliko kumuona mtoto. Tunasikitisha kwa kweli. Mtoto kana miaka kama 6, yani hakana shida yokote. Nikuja juzi tu nikakuta kamevaa kijani. Kijani. Sasa nasikia kako hali mbaya.
Tukio nililolishuhudia mimi ni mtu kujiua, ila sijajua ni nini kimetokea mpaka akasababisha kujiua. Nimesikia tu mimi amejaribu kumchinja mtoto shingoni hapo, lakini sijashuhudia sasa tukio lenyewe hivi amejaribu kumchinja, hata mtoto sijamuona alivyomjeruhi.
Tukio hili tuliitwa tukapewa taarifa kwamba kuna mtu amejinyonga. Baada ya kujinyonga huo mtu, kumbe mtoto wake ndio amemchinja, ndio akapata sababu ya kujinyonga na yeye kama yeye. Kwa hiyo ndio tukaitwa uongozi, wananchi tukawaita kushuhudia. Hatimaye tukaona kwamba tuite sasa mwongozo ambao unatakiwa. Tukawaita polisi, polisi wakashuhudia tukio kama tukio hili.
Kwa ndugu yetu hapa kuchukua maamuzi magumu ya kumchinja mtoto wake na kujinyonga na yeye. Lakini mpaka tutavyoongea sasa hivi mtoto yule hajafariki, amepelekwa hospitalini. Kwa hiyo tunaomba tu kinachoendelea sasa hivi ni askari wapo hapa kwa ajili ya kuchukua taarifa zao, ila pia wakimaliza kuchukua taarifa wataenda kumhoji yule mke wa marehemu, kwa sababu yeye ndo anajua mambo mengi yaliyotokea. Hatujui usiku ulikuwaje mpaka kuchukua maamuzi kama hayo.
Tukio ambalo limetokea ni tukio ambalo la kusikitisha sana, na kunapokuwa na matukio kama haya ni vizuri usije ukajichukulia sheria mikononi, kwa maana kwamba wewe mwenyewe una tatizo lako alafu bado unamjeruhi mtoto, jambo ambalo sio zuri sana. Ndio sababu huku tumewaletea polisi kata. Kama unakuwa na changamoto yoyote ile, polisi kata yupo pamoja na mtendaji wa kata, viongozi wa serikali wako hapa. Kwa hiyo unapokuwa na changamoto yoyote, ni vizuri ukaona viongozi wa serikali ili waweze kutatua tatizo hilo badala ya kuamua kujinyonga. Alafu pamoja na kujinyonga bado unachukua tena kisu unamjeruhi mtoto. Tunapoteza nguvu kazi ya taifa kwa sababu ya kuwa na changamoto ambazo zinaweza zikapatiwa majibu. Kwa hiyo ni vizuri pale ambapo unakuwa na changamoto ya namna yote ile tuwasiliane na viongozi wa serikali. Ndio sababu tumewaletea polisi kata yupo na viongozi wengine.
92.7 Jambo.